Pole na wewe pia.
Ndio. Asante na wewe pole pole kwetu sote wa Tanzania. Ndio.
Tupeleke kwenye katiba inavyozungumza wakati huu, wakati hatuna rais na makamu wa rais ndio anachukua nafasi hii ya sasa hivi atakuwa atakaimu mpaka pale atakapoapishwa. Hebu tupeleke kisheria, kikatiba inavyosema.
Kikatiba tu ni kwamba kama rais anafariki, basi makamu wa rais ndiye ambaye anatakiwa kuchukua nafasi yake kwa kipindi chote kile ambacho kimebakia, ambacho rais yule ambaye amefariki alikuwa anatakiwa aweze kukitumikia. Kwa hiyo kwa misingi ya kwamba kwa kuwa Rais Magufuli bado hata hajamaliza mwaka mmoja katika ile miaka yake mitano ambayo amechaguliwa mipya, basi makamu wa rais atatumia kipindi chote kuanzia tarehe ya leo mpaka tarehe ya uchaguzi mwingine ule mwaka tarehe mwezi wa 10 mwaka 2025 kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Sasa kinachotakiwa hapa baada ni kwamba ndani ya siku 7, ukiangalia ile ibara ya 42 ya katiba ya nchi yetu, kwa hapo anatakiwa aweze kuapishwa ndani ya siku 7, kwa sababu yeye ndiye ambaye anachukua hiyo nafasi. Sasa baada ya yeye kuchukua hiyo nafasi, inabidi vile vile atakwenda kuwasiliana na chama chake kuweza kupendekeza jina la mtu ambaye anatakiwa ateuliwe kuwa makamu wa rais, na baadaye na baada ya hapo sasa atatakiwa apeleke hilo jina, litawasilishwa bungeni kupigiwa kura na wabunge, na huyo ambaye amependekezwa lazima apate zaidi ya asilimia 50 ya kura ambazo zitapigwa za wabunge kuweza kumthibitisha kuwa makamu wa rais.
Dr. Mama Samia akishaapishwa atakwenda mpaka 2025 Mungu akijalia. Anaweza akagombea urais kwa vipindi vingapi kama atataka?
Ndio. Kwa yeye, kwa sababu kama atataka atakuwa na kipindi kimoja tu, yani kwa mwaka 2025 mpaka 25 30, kwa sababu ni kwamba angeweza kuruhusiwa kugombea vipindi viwili kama rais huyu angekuwa ambaye amefariki, Rais Magufuli, kama angekuwa ametumikia zaidi ya miaka miwili ya hii term yake hii ya pili. Lakini madhari ametumikia chini ya miaka zaidi ya miaka chini ya miaka yani bado ana miaka itakuwa na miaka 4, basi makamu atakuwa kana kwamba anahesabika kana kwamba ametumikia na vipindi viwili kama atakuwa. Kwa hiyo atakuwa anaruhusa tu kugombea mara moja.
Naam, hivyo ndio masuala ya kikatiba na kisheria yanavyoeleza. Kwa hiyo tutarajie kwamba Mama Samia ikifika 2025 kama anataka kugombea urais anaruhusiwa kugombea tu kwa kipindi cha mwaka kipindi kimoja tu, msimu mmoja.